Niliwaambia Empress Aluta ni muongo. Sasa stori za Otile Black zimeconfirm kitu nilisema. Empress Aluta ni uchungu. Otile Black si baba Ketepa. Unanipata? Otile Black na Empress Aluta sisi wote tulikuwa tunajua wanasuagana, lakini ni sad sana mapenzi yao imetoka bedroom ikakuja kwa streets. Ni sad sana na najua inauma Empress Aluta ati Otile Black si baby daddy. Na swali ni kama Otile Black alikuanga 50-50, ye ni baba mtoto hadi alilipa bill za hospitali. Empress Aluta, kwani unaswagwa na watu wangapi na unaswagwa na watu wangapi ro? Niliwaambia the other day, kuna siku Empress Aluta alikuanga club fulani, alikuwa ameenda kufanya show, walikuwa ameenda na huyo chali yake wa ufedule, na niliwaambia Empress Aluta alikuwa anakatiwa live, chali yake akiwa hapo, chali yake hawezi fanya kitu. Ni sad. Nataka kuambia Empress Aluta, wacha kwenda hizi podcast, wacha, hakuna mtu anakujali. Hizi podcast wanafurahia views. Utapata hii story yote, mtu anakujali ni huyo Otile Black because hatujui pale mlitoana. Mimi siwezi furahi msanii akinyanyaswa, lakini Empress Aluta ni uongo. Empress Aluta ni wale madem wakikosana na mwanaume na walikuwa naswagana na mwanaume hajafanya vile alikuwa anataka, lazima adestroy mwanaume. Nikawaambia tena, hao watu walifanya ngoma last year na walikuwa naswagana, mbona Empress Aluta saa hii ndo aseme, "Oh, nilisign sijui this, nilisign that"? Ah, ah. Si fiti. Mi huwaambia hapa, Otile Black akifanya kitu mbaya, si mi husema Otile Black hapa we ni mtu wa kifedule. Otile Black hapa umefanya poa, lakini hapa Empress Aluta, we ni demu akishe bedu kuharibu ile kitu inaharibu. Ndo niliwaambia, na hata mimi sikuwa najua. Imagine kumbe ni Otile Black aliorganize Empress Aluta kolabo na Super Makanika Mario. Mtasema bado Otile Black ni mbaya. Saa ingine tuseme ukweli, kama mtu ni mbaya tuseme ukweli, na kama mtu ni mzuri tuseme ukweli, tusikuwe tu watu wa kifedule. Unajua mademu wakishajifungua wanakuanga na stress mingi sana, ni normal. Na kama wewe ni mwanamke na hujajua kuhandle hiyo stress yako, unaweza ingia tu depression ingine mbaya sana. I hope Empress Aluta hatachukia Baby Ketepa. I hope Empress Aluta hata treat Baby Ketepa vibaya because Otile Black si baba yake. Mi hata sasa nashangaa kama Otile Black alikuwa nafikiria yeye ndo baba, hata huyu chali ya Empress Aluta ni baba ya huyu mtoto kweli? Ni noma, mambo ni noma na mambo ni ngumu hapa, lakini tusiharibie wasanii wengine jina because ya feelings zetu. Sa ile watu walikuwa naswagana, mlikuwa mnaswagana huko, hatukukua. Eh? Sasa unakuja kuharibia Otile Black jina ya nini? Niliwaambia kitu moja, Otile Black ni mtu wa ufeduli, lakini Otile Black akwangi mtu wa kiki. Otile Black kuna siku aliandika akasema yeye akianza kuongea vitu watu washamfanyia kwa hii industry, watu wataongea. Na ni ukweli ya Empress Aluta ameongea tu mara mbili tatu, Empress Aluta amenyamaza. Empress Aluta alikuwa anafikia ataingilia tu Otile Black, Otile Black, hey. Otile Black ameongea. Narudia, my advice to you Empress Aluta, work on yourself madam, work on yourself. Eh?
Work on your body. Mwili yako ikikaa poa, pia we utasikia poa. Mazoezi ni mzuri. Unaget? Unajua the moment wewe unajifeel, we ni mrembo, utasikia poa automatically. Lakini hii una vent kwa social media, unajaribu kubishana na Otile Black, hautaweza. Hauzidi Otile Black kipesa, kimziki, au mzidi. Na ni sad sana, nimeona hapo kwa mastori, hauna nyumba, hauna gari, but unajua ni kwa nini? Uliinvest sana na mihadarati na sherehe na starehe. Because kama tunakuwa honest, ngoma yako na Super Makanika Mario ilikuinua juu vibaya sana. Ile ungekuwa na akili na ungekuwa na manager, of which Otile Black ameconfirm uko na kiburi na we ni mjeuri, sahii haungekuwa hapa pale uko. Ni sad sana dada, but pambana, unanipata? Pambana. Hakuna watu wanaombea Otile Black kama watu wa ocha kwao, because Otile Black ametoka ngori mbili. Otile Black aliponea akupatia Vera Sidinya ball, na Otile Black akaponea hajapatia Empress Aluta ball, because hawa mademu wote wawili ni wa kifedule. Nawaambia watoto wa Vera Sidinya wakiwa wakubwa manze, wakienda shule ama wakifika kole, itakuwa aibu sana yani. Masako alikuwa anaonesha tanye kwa social media. Yani hizo ni vitu tu zita traumatize watu, hii tuambia nini ukweli. Niambie atakuwa anakaa na mavijana wengine hivi, mavijana wananyonga na picha ya mazake. Ni kama ule dem mi nasikianga alikuwa na acting ngwati, anaitwanga sijui mia nani. Sahii hata ajaribu aje manze, watu wanambebanga tu hivyo. Nawaambianga madem, kitu valuable ni uchi wako. Sisi wanaume, mi hata mkiona sex tape yangu, mimi bado ndakaa na wanaume. Ray J si mnaonaga vile bado tu anakaa na wanaume, ni vile yeye ni mtu wa ufedule, ni nature yake. Niambie sasa, Otile Black angepatia Empress Aluta ball. Nawaambianga kuna mababy mama wengine, hey, baby mama from hell. Wanaume wanajua. Mwanaume nasikianga hata achukue tu mtu yeye akae na yeye na asiai ona huyo mama. Sasa imagine Otile Black ndo angekuwa baby daddy wa mtoi wa Empress Aluta. Na hizi ndo vitu Empress Aluta ameanza kuongea kurant kwa internet because Otile Black hajafanya vile anataka. Ameanza kudanganya. Ni vitu ngapi Empress Aluta angedanganya? Neymar aliponea na wanaume wengi wameponea tu, ni Mungu. Wale wanaekelewaga wamefanyia madem vitu because world inasikianga madem kwa situation zingine kushinda wanaume. Bodyguard wa Otile Black ako na shamba, ako na gari, Empress Aluta ako na jaba. Ni sad. Mihadarati kwanza kwa wasichana haiwezi. Na mi na expectingi wasichana mkiwa kwa position zingine, nyinyi ndo mnafaa kuwa wajanja kushinda wanaume. Empress Aluta alini block 1965. Imagine, ni sad. Lakini mimi nilianza kumwambia hizi vitu kitambo, alafu mimi ndo mnanionaga mimi ni mbaya. Mi siwaelewagi. I swear siwaelewagi. Mimi nilianza kuambia Empress Aluta hizi vitu last year but one. Na mimi sikumwambia hivi na mauchungu vile Otile Black amemwambia. Live, mi hata sikusema mambo ya shamba na ya gari. Mi nilimwambia tu, dada, punguza jaba, tafuta manager na ufocus na career yako because Empress Aluta ni mnoma. But Sabato ndo anakuanga enemy. Sasa ndo hii kila kitu imeanikwa. Na sasa nakwambia Empress Aluta, work on yourself. Toka kwa social media, haitakusaidia. Kila mtu ako na opinion. Na mimi sitaki kukuambia opinion yangu. Mimi nakwambia tu kimziki, work on yourself, juu uko na talent. Sawa, urudi na mwili poa, urudi kama akili yako imesettle, utafute manager, Upige mziki. Ukiendelea saa hii na hizi ufalafala uko nazo, niliwaambia kuna wasanii wengi career yao inaisha 2026, utakuwa mmoja wao. Bodyguard wa Otis, Otis ako na shamba, ako na gari. Hauwezi ishi tu ukicomplain, hauwezi ishi tu ukicomplain. Oh, alifanya, alisema, aya, alifanya. Move on. Na unaona hata mimi kusema move on niko right because yenyu ilikuanga mapenzi, ukaingiza feelings na kiburi, ulikuanga entitled. Unanipata? Ulikuwa unafikiri Otis bado tu atakuwa hapo atafanya vile nataka. Otis ni gangster. This guy was a fisherman bana. Unacheza na kuwa fisherman huko huko kwa Lake Victoria na mahippopotamus na macrocodile na usurvive. Alivyonipenda. Na mimi nilikuwa najua wewe huwezi andika ngoma. Niliwaambia Empress Aluta amekula pesa mingi za mastudio, anaenda huko anashikisha, wanafanya tu ufala, anaenda home. Na mimi yani, mimi haki sielewi wasanii wetu. To be honest, sielewi wasanii wetu because nawaambianga vitu zingine mu husema na sifurahiagi because ni ukweli, lakini mu hujua huyu msanii akiacha hii na hii na hii vitu zita work out, but hawa wasanii wanakuja wananiblock, wananifungulia group, wananisengenya, alafu bado kinakuja kina waramba eh? Ah, ni sad sana eh? Ni sad. Nawaambianga huyo Mwakishada ni mtu mmoja fala sana, anajiitaga sijui nini guru, industry guru gani? Wewe uliandikwa tu kazi kwa radio because unakuanga na conversation zingine na una allowingi conversation zingine zifanyike kwa hiyo show yako, na ni conversation za utoto, conversation za uongo, conversation mtu kama mimi mjanja na najua ukweli, siwezi kaa hapo na nisikie. Nawaambiaga kazi ya huo jamaa ilikuanga kucheza ngoma kwa radio. Sasa sijui anajiitanga sijui guru nini. Unajua uliandikwa ucheze ngoma kwa radio, we ni guru nini? Huo mzee ajui mziki na ni podcaster tu, ule anatafuta views kama hao wengine, hata host anyone. Unanipata? Niliwaambia ule Robert Bukotkis ni mtu wa ufala sana, wa ufala sana. Robert Bukotkis wa ufala sana, lakini Mwakishada alimseti. Huyo ndo Mwakishada. Oh my God. Hey. Mi napenda Kenya, mnani entertainigi, naonaga hizi vitu nacheka tu naisha. So Empress Aluta, own up, own up. Makosa yote ni yako. Ulileta feelings pali feelings hazingefaa ziletwe. Na saa hii na siwadanganyi, kuna watu wanachocha Empress Aluta. Kuna watu wanachocha Empress Aluta. Empress Aluta, mimi nakwambia na narudia, ulitokea tu hivi kama umbu. Unaona vile unakuanga unakaa hivi unaona movie alafu umbu inatokea unajaribu kuiua. Hivyo ndo Empress Aluta alitokea. Hatujui pale mlitoka na Otile Black. Huyo ndo mtu unafaa kusikia. Ungejihumble tu. Unanipata? Ungejihumble. Kitu ingine Empress Aluta ndakwambia, change circle yako. Hiyo nakwambia na nakwambia for free. Change circle yako. Hao watu unatembea nao wanakuchocha na wanakudanganya. Sasa angalia, ungekuwa na akili ungeenda hiyo interview, ungefanya hizo vitu zote. Kitu same niliambia Robert Bukotkis, au ungeenda hiyo interview ya ufala, hatungejua stories zingine juu yako because ulisetiwa. Sasa wewe ulienda hiyo interview ya ufala, sasa hii tumejua, yani dunia imejua mlikuwa mnaswaga na roho, dunia imejua hauna gari, hauna shamba, dunia imejua uliandikiwa ngoma, dunia imejua ulipatiwa kolabo ya Super Mario Makanika na ukaharibu. Na kwanza hata hiyo story ya Super Mario Makanika nilisikia vibaya, sijui ni nani.
Aliorganize Super Mario Makanika akaperformia Urezo Wetu pale Mombasa. Kwani Kenya hatuna wasanii? Ah, mimi nawaambia wasanii wa Mombasa na Jaba. Hmm? Sinawaambia ngadi ule mwingine Adrasa. Si mnajua huyu mdem Adrasa? Adrasa. Hmm? Adrasa alipotelea tu kwa Jaba. Si mnamkumbuka? Na alipatia pia Kalikabodi nyota yake aka after kufanya kolabo na Kalikabodi akaenda Mombasa, kazi ni kukula jaba. Lakini bado sielewi vile Super Mario Makanika, naambia huyu mtu Mungu alimtoa kwa umakanika, lakini nakuanga na akili ya umakanika juu ya ule dem alichagua. Ni kama alioa mtoto na mama mkwe, but hiyo si point. Imagine Super Mario Makanika alikuja akaperform ya Urezo Wetu na walikuwa na dance hapo, na Kenya tumejaza wasanii, na kuzidisha Super Mario Makanika alifanyia Matata madharau. Lakini hizi vitu mimi nikisemaga mimi ndio mbaya, yani siwaelewagi kabisa, siwaelewagi. Lakini nawaambia wasanii wa Kenya wanaga akili. Hizi vitu zote ni kipara huwachocha. Masimpo anasikiaga kipara, kipara anawambianga huu ni mbaya. Oh, na kipara anakula huku na huku. Nyinyi mafala wasanii. Kwanza wale wameni block ndo mafala zaidi. Juu ya ukweli. Ukweli zile zinawasaidia. Juu niambieni tu ukweli, Empress Aluta angeanza kunisikia hiyo 2022. Tuongeeni ukweli, Empress Aluta angeanza kunisikia hiyo wakati. Sahii angekuwa na hizi aibu. Because hii ni aibu. Hakuna aibu Otile Black anaweza beba hapa. Mtoi si wake. Ha? Unanipata wewe uko na mauchungu. Haya. But hizo vitu zote nimesema si point. Mi point yangu nasikia vizuri, nilikuwa right na kitu ndarudia nikimalizia. Sitaki kuongea sana, ni Empress Aluta, work on yourself.